Naam, karibu tena mtazamaji. Mpango wa kujenga ikulu ndogo ya rais pamoja na uwanja wa ndege ndani ya msitu wa Imenti kwenye kaunti ya Meru unaendelea kupata ukosoaji mkubwa kutoka kwa wanamazingira wanaosema kwamba ujenzi huo utakuwa na athari kubwa kwa msitu na wanyamapori wanaotegemea msitu huo. Miongoni mwa wanaopinga ni shirika la Rhino Ark ambao wanasema kwamba ujenzi huo ni kinyume na sheria kwani umma haukuhusishwa kama ilivyostahili. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Kwa wiki mbili sasa, kuingia katika msitu wa Imenti, kaunti ya Meru kumekuwa kizungumkuti, huku askari wa msitu wakilinda vikali lango la kuelekea kwenye msitu huo. Hali ilibadilika na kuwa hivi baada ya tangazo kuwa serikali inalenga kutumia sehemu ya msitu kujenga uwanja wa ndege, ikulu ndogo ya rais na uwanja wa kucheza gofu. Miongoni mwa wanaopinga mradi huo ni shirika la Rhino Ark Charitable Trust linalosema kuwa waendelezaji wa mradi huo hawakufuata taratibu zinazohitajika kabla ya kuanza kazi hiyo.
We understand from the National Environment Management Authority, NEMA, that no stakeholder consultation has taken place. We also understand that no EIA report has been prepared and no license by NEMA has been issued for this airstrip to be built inside the forest.
Hofu yao kubwa ni kuhusu uharibifu wa mazingira. Msitu wa Imenti ambao ni sehemu ya msitu wa Mlima Kenya unahudumu kama eneo la tembo kuzalia, kama njia ya tembo kuhamia kwenda misitu mingine na pia makazi ya aina mbalimbali ya wanyama pori na ndege.
It's the forest where we have the highest density of elephant in the dry season. It is also a well-known elephant maternity area. At the same time, this forest serves as a critical wildlife corridor, and in particular elephant corridor, between the north of Kenya, and I'm talking about Shaba National Reserve, for example, and Mount Kenya.
Haya yanajiri wiki mbili tu baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kusema kuwa kulikuwa na njama ya kunyakua takriban ekari 200 za msitu huo.
There is danger of grabbing of 200 acres from Imenti Forest in Meru County to build a state lodge and a golf course. Imenti Forest is a water catchment area that is source of water for 47 springs and all the rivers in Tharaka County, Tharaka Nithi County and Meru County. The destruction of this water catchment area spells doom for the people of the two counties.
Hata hivyo, wanaounga mradi huo mkono wana mtizamo tofauti. Gavana wa Meru Isaac Mutuma amekashifu wanaopinga mradi huo akisema utakuwa wa manufaa makubwa kwa wakazi wa Meru.
Ambako hakuna miti ndio tunajenga, tunaleta hiyo maendeleo ambayo tunaletewa na national government, ambayo ni state lodge, ni airstrip, na pia nasi kama county government of Meru we requested through the elders of Njuri Ncheke to have a golf course in Meru.
Kwa sasa wanamazingira wanataka uwazi na ujenzi katika eneo hilo kusitishwa ili kutoa fursa kuhusisha umma na wadau husika kikamilifu. Clement Masombo, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji.